Kwa sababu maisha ni vita. Hautafika hapo unapotakiwa kufika bule bule. Kuna watu wameishia njiani, kuna watu kazi zao zimeishia njiani, kuna watu ndoa zao kuna watu familia zao zimeharibika, kuna watu huduma zao zimeharibika, kwa sababu mbele kuna vita na wamezikimbia vita, na wengine wameziogopa vita, lakini kuna wengine wameenda kwenye vita na vita wakashindwa kupigana vita hiyo. Maandiko yanasema hakuna mfalme mjinga anayeweza kutuma majeshi 1000 kwenda kupigana na majeshi 10,000 pasipo kuelewa. Manake ni kwamba maisha ni vita. Unaona, kuna mtu anaolewa, alianza ndoa yake vizuri, akawa anapendwa na mume wake vizuri, yeye na mume wake wanapendana, na kuna saa wanabebana mgongoni. Saa vita ikainuka tu kwa mawifi. Wifi they don't want you. Shemeji hawakutaki. Wanamuuliza ndugu yao, umeoa mwanamke sampuli gani? Wamekuweka kwenye sample. Wanakulinganisha na wengine. Wanakuuliza hii ni sample gani ya mwanamke umetuletea? Kai. Unaona, unajiuliza mimi nimewaletea au nimejiletea? Na kama ukiona mwanaume anaulizwa umetuletea mwanamke wa aina gani, na yeye anakaa kusikiliza eti amewaletea mwanamke wa aina gani, uanze kumwombea mume wako Mungu amfungue ufahamu, halina akili hilo. Mwanaume anajileteaga, aletei ndugu. Nimewahi kuwa na ndugu yangu mmoja. Nimewahi kuwa na ndugu yangu mmoja. Tupo kijijini, tumeenda, tupo kwenye msiba. Ukoo ukakaa bibi zake. Bibi, babu, wajomba na mashangazi. Wanamuuliza, kwa hiyo umeamua kuoa huyu? Na yule mwanamke yuko pale analia machozi. Kijana akasimama akalia. Akasema, mumpige pamule. Niache. Hallelujah. Hallelujah. Vita, vita. Kwa nini watu wanashindwa maisha? Kwa sababu maisha ni vita. Kwa nini watu wanashindwa huduma? Kwa sababu huduma ni vita. Kwa nini watu wanashindwa biashara? Kwa sababu biashara ni vita. Kwa nini watu wanashindwa ndoa? Kwa sababu ndoa ni vita. Kwa nini watu wanashindwa kufika kwenye hatima? Kwa sababu kufika kwenye hatima ni vita. Kwa nini watu wanashindwa masomo? Kwa sababu masomo ni vita. Kwa nini watu wanashindwa kumiliki? Kwa sababu kumiliki ni vita. Ukishindwa kupigana vita zako, utajenga nyumba alafu utaiacha, utapangisha, utaenda kupanga nyumba nyingine. I've ever seen. Mtu anaacha nyumba aliyoijenga kwa pesa, kwa jasho, kwa gharama, kwa matusi, kwa kazi ngumu, ameijenga, alafu anakimbia anaenda kupanga mjini. One day nilikuwa namsindikiza mgeni mmoja usiku, na nilikuwa naenda kupokea mgeni. Nikapita siku moja, nikapita kwenye nyumba fulani. Yule mwanamke akapiga madirisha, "We baba simama." Nikasema nini hiki? Nikasimama, akatoka nje analia machozi. Anasema mimi nimechoka. Hii nyumba nimechoka. Nimeijenga mwenyewe lakini sasa nimechoka. Siwezi kuishi humu ndani. Nikilala kidogo wanakuja wananikalia. Sasa wamekaa sebleni, wako wanakula chakula tulichobakiza jana usiku. Wewe hujaona mambo? Kaya na manana. Wewe wanakulia panya. Watu wanakuja usiku, wanakaa, wanapakua kai. Wanachukua na vijiko. Tena wanachukua vile vikombe vya wageni ulivyotunza kabatini, ambavyo hata mume wako unamnyima hicho kikombe. Alafu wanaweka, wanakaa, wanaanza kula, wanasogoa. Yuyu yuko chumbani analia. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, usione hivyo, kuna saa wanakuja wananiingilia. I see them by eyes, sio kwenye ndoto. Tumefunga milango, ndani hakuna mtu. Vita ya kumiliki. You don't own a house that way. Umiliki nyumba hivyo. Adui yupo. Mizimu ya kwenu ipo.
Shetani naye amekaa hapo. Anasema huyu tulishasema ni wa hivi. Kwani anaenda hapa? Kwani anapiga hatua hii? Kwani anavuka hapa? Kwani anataka apite hapa? Ndio maana hata Mungu kuleta kwenye kanisa lenye neno la kweli la maarifa, adui anakuzuia, anakuzuia. Unataka kwenda Jumapili kanisa unasikia no, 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 nasikia uzito. Sikia uzito. Uzito unatoka wapi? Mbona kwenye fogongo sisikia uzito? Mbona kwenye isa sisikia uzito? Mbona kwenye chama sisikia uzito? Mbona kwenye kusengenya sisikia uzito? Unasikia uzito. Ikifika Jumapili una usingizi. Vita. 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 I ever started with someone. Mimi kusoma na mtu mmoja. Tukiingia darasani, a man is sleeping. My God. Tukiingia darasani, analala. Kai. Analala kila staili. Anavutia gia ya huku. Inatosha anailetea huku. Inatosha anaweka mbele anarudi. Anakuwa na chupa la maji kwenye meza anakunywa maji. Anatoka nje, mwalimu anamwambia kazunguke uwanja. Anaenda anazunguka uwanja. Anarudi anakaa darasani anatumbua macho. Anaangalia ubao. Anakuwa ametumbua macho hivyo kwa analala. Mwalimu atoke muulize, ndugu yangu vipi umeelewa? Nikamwambia ndugu yangu nilikuwa nasikia usingizi sio kawaida. Na baada ya kutoka asikii tena usingizi. Very active. Na ndio mwenyekiti wa vikao vyote darasani. Na ndio mwenyekiti wa kila kikao. Kila kitu lazima kijadiliwe. Anajua maneno darasani yote ya shule nzima. Sasa mwalimu akiingia darasani usingizi. Vita. Ukiangalia vizuri unaona kwao hakuna hata mmoja aliyewahi kufika form 6. Kwao hakuna hata mmoja aliyewahi kufaulu form 4. Sio tu kufaulu. Kwao hakuna hata mmoja mwenye certificate ya form 4. Tena sio hata certificate ya academic, living certificate. Kwamba huyu mwanafunzi alisoma hii shule mwaka fulani mpaka mwaka fulani akaondoka, tulikuwa naye hapa. Hajawahi kufika. Yeye amepenya penya, amepenya penya, amepenya penya. Labda alikuwa shuleni anajiunga na vikundi vya dini, anajiunga na wana maombi shuleni, akapenya penya, akapenya penya, akapenya penya, akapenya penya, shetani akawa anamtafuta, akapenya, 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 ghafla baba akajikuta yuko juu. Hata adui anasema wewe umefikaje hapa? Umenisurprise, umefikaje hapa? Nitakuweza. Piga usingizi. Kuna mtu anakamatwa na mauti, akiingia kanisani analala mwanzo mpaka mwisho. Hata umpige kofi la Roho Mtakatifu atalala. Kwa nini? Adui anataka kuua usikivu. Adui anamuulia usikivu kwa sababu anajua akipata maarifa haya amefanikiwa. Akipata maarifa haya ameshinda. Akipata maarifa haya ametoboa. Akipata maarifa haya amejipata. Kwa hiyo tumzuie asisikie. Analala. Anaweka ulishi wa watoto wake wote, anagawa shamba la Nyamuyuki, anagawa shamba la Maina, anagawa shamba la kijini kwao, anagawa shamba la hapana hivi. Anakuluma. Akikurupuka unawaambia watu sema kwa jina la Yesu, anaamka. Haleluya!